Duncan, mimi niseme tu nashukuru sana. Naamini bila wewe nisingeweza kuipata hii kazi.
Usijali, naondoa shaka kabisa juu ya hilo. Na mimi nategemea juhudi tu kutoka upande wako. Upande wangu mimi nitaendelea kukusupport kama kawaida.
Asante. Ila najiulizaga kila siku ni kwa nini unayafanya yote kwangu? Ni kwa nini mimi?
Wewe ni mwanamke smart sana. Mimi na imani hata majibu ya hilo swali unaniuliza unayo.
Yaani ningekuwa nalo jibu ambalo nalisema nisingekuuliza. Na nataka tu kujua unategemea nini kutoka kwangu.
Yaani hilo swali ulioniuliza moja kwa moja inaonyesha pia unalo jibu lake.
Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Twende ukalale. Choka we.
Kwa hiyo huyu hapa atakaa kwa muda gani? Au ndio inatakiwa nijue sasa kwamba hapa amefika rasmi?
Kwa sasa nipo natafuta nyumba kubwa, lakini pia kingine ni kwamba natafuta mdada wa kazi kwa ajili ya kumlea mtoto kipindi ambacho.
Ala. Kwa hiyo unataka kutoa fedha kumlipa mtu ambaye aje kumlea mwanao, na sio wewe kutengeneza mfumo wa kumlea mwanao ili afuate misingi yako, si ndio hivyo?
Ninapambana sana mzee wangu. Ninapambana vyema kabisa kuhusu kumlea mtoto wangu, kwa sababu napambana awe na kesho njema kuliko leo yangu mimi.
Sasa unataka kuniambia kwamba huyo unayemtafuta amekuhakikishia kwamba akimlea mwanao ataitengeneza kesho yake bora? Au huyo amekuhakikishia kwamba ametengeneza mfumo mzuri wa kumlea mwanao afuate kile unachokitaka wewe? Au ndio utamaduni ambao mlionao sasa hivi?
Amelala.
Mama, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwako, lakini pia niseme asante, na kama kutakuwa kuna usumbufu wote ambao nimekusababishia, niombe radhi kwa hilo mamangu.
Hakuna babangu, hamna usumbufu wote ulionisababishia, ila tu nimepata kitu cha kujishughulisha siku hizi. Kwa hata usijali.
Sasa mama, hii itawasaidia kwa mahitaji.
Mimi nina uwezo wa kumhudumia yeyote aliyepo ndani ya hili paa. Kwa hiyo nikuombe hiyo fedha ikakusaidie wewe pamoja na mwanangu. Asante sana.
Mama, mimi sasa nadhani naweza nikaenda.
Sawa baba, karibu tena. Umsalimie na mwenzio.
Baba, kwa
safari njema.
No. Sasa kwa nini umekataa zile pesa?
Sijaikataa. Lakini naamini kwamba yeye ana uhitaji zaidi kuliko mimi.
Wakati mwingine mtu anapokupa kitu sio kwa sababu una shida nacho, ila unamfanya apate faraja.
Alafu kwa nini unapenda sana kutanguliza moyo mbele kuliko kichwa?
Shemeji yangu mwenyewe huyo. Sasa changamoto iko wapi ambacho unafanya mimi mpaka unanikunjia namna hiyo? Okay, mimi sitaki kuzungumza na wewe. Nataka nizungumze na shoga yako dakika moja tu.
Samahani, tutaongea siku nyingine.
Umeona? Yote umesababisha wewe. Ungekunjua sura yako angenielewa, tungezungumza vizuri tu.
Yaani kunjue sura kwa kipi yani kizuri cha nifanyia? Kwa huo unafiki wako uliochukua kwenda kumpelekea mwanaume wangu.
Jamani, uongo upi? Wewe mke wa mtu unakaa na mwanaume eti mnakula chips, sio mwanaume wako. Haya, mimi kuna ubaya kumwambia rafiki yangu hivyo?
Kwa hiyo wewe mwanamke wa mtu hataki kukaa sehemu na mwanamume ambaye sio mumewe, wakala labda chipsi bila kuwa na mahusiano.
Inawezekana kwenu ikawa sio hivyo. Lakini je, vipi kwa watu watakokuwa wanawatazama? Wataelewa hilo?
Basi kama unajali sana anachosema watu, hakuna faida ya mazungumzo kati yangu mimi na wewe, kwa sababu jibu langu litakuwa hapana.
Lakini mimi ni iko hakihusiani na hilo jamani. Haya, shemeji umelizika. Haya. Okay. No sweat.
Wow. Baby.
Kwa mama.
Marahaba, umeshindaje?
Safi, japo mwalimu ananionea.
Kwa nini anakuonea?
Mtu kanichokoza nikashtaki wa kumwadhibu. Nimetoka mapumziko, wamenichokoza tena. Nikawapiga, mwalimu kanichapa.
Lakini nafikiri mtoto hatarudia tena.
Frank.
Sasa mtoto akipigwa si lazima naye ajitetee. Iko hivyo.
Usimsikilize baba, kugombana ni kitu kibaya. Sawa? Hata siku nyingine wakikupiga tena, rudi kwa mwalimu kamshtakie, usipigane. Sawa baba? Aya. Unajua nini? Leo nimekupikia chakula chako kitamu, nimekupikia biriani na kuku.
Sawa mama, unaniongopea.
Ukweli tena wai ukaoge haraka kabla baba hajamaliza. Sawa? Aya, nenda. Umeshindaje?
Nimeshinda salama tu, sijui wewe.
Mimi nimeshinda sijambo.
Dawa unakunywa
Nakunywa tena kwa wakati.
kweli? Wacha mimi niende nikaoge.
Nikupate.
Hapana. Wewe baki muandalie Junior chakula. Mimi nataka nioge afu nipumzike kidogo, nimechoka sana.
Sawa. Nije.
Muandalie mtoto chakula.
Okay.
Mangu, unajua ile kazi ninayoigiza inakaribia kuisha. Sasa nimewaza nikamchukue mtoto kwa hizi siku kadhaa ambazo sitokuwa na kazi nyingine huko nikisubiria kazi nyingine.
Mungu atujalie tu mwanamke wangu. Kiukweli hii kazi yako imeweza kutusaidia sana. Naamini kila kitu kitakaa sawa na malengo yetu yatatimia.
Hii ndio raha ya kupambana pamoja na sio kumtegemea mtu mmoja.
Unajua nimewaza nini mke wangu?
Kipi hicho?
Natamani nitafute kazi nyingine ya ziada ambayo itaweza kunisaidia na kuweza kuilisha familia yangu. Na hii kazi ya muziki niifanye kuwa ziada tu kwangu, kwa sababu sitaki familia yangu iteseke.
Wazo zuri sana. Yaani, unajua ni kiasi gani nimefurahi. Sasa na mimi nitakuwa na amani moyoni mwangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Mwenyezi Mungu atusaidie tu.
Frank. Frank. Baby, amka tuongee.
Angel, tutaongea kesho asubuhi.
Oh. Mimi nimechoka bwana. Wiki tatu sasa hivi nabembeleza kuongelea tu kitu kimoja. Babe.
Najua hali yako sio nzuri, ndio maana najifanya mjinga. Angel, mimi sio mjinga.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto, mbona wapo.